Nadhani unaifahamu Amazon. Amazon ni kati ya e-commerce website zilizo juu kabisa. Kwenye video hii tutatengeneza e-commerce website kupitia WordPress. Nitaanza kwa kudownload WordPress kupitia address ya wordpress.org. Baadaye nitadownload WAMP server kupitia address ya wampserver.com. WAMP server itaniwezesha kutengeneza website yangu kwenye kompyuta yangu, lakini baadaye ikiwa tayari nitaweza kuipeleka kwenye server ambazo ziko online. WAMP server inajumuisha vitu vitatu: Apache ambayo ni web server, MySQL ambayo ni database server, lakini pamoja na PHP. Hatua inayofuata ni kutengeneza empty database, na hapa mimi ninatumia Navicat. Nitatengeneza database, nitaipa jina la e-commerce. Tuanze configuration za WordPress kwa kuchagua lugha. Nitachagua Kiingereza na kubonyeza continue. Nitapata taarifa fupi. Nitaanza kufanya configuration ya database kwa kuandika jina la database, user wa database, password pamoja na address database iliko. Nitaongeza na prefix ya tables, kisha nitasubmit, nita run install. Baadaye nitajaza jina la website, nitaweka user wa website, pia nitajaza na password. Nitaongeza na email ili kukamilisha mambo ambayo yamehitajika hapa. Nikimaliza nita install WordPress. Nikimaliza nitaletewa ujumbe, lakini nitaingia kulogin kupitia password na username ambavyo nilikuwa nimeziweka pale mwanzoni. Na hapa nimefika, nimefanikiwa kuinstall WordPress, na hii ndio dashboard ya WordPress. Nitatembelea website ya mbele kwa sababu kuna backend na frontend. Sasa hii ni frontend, jinsi website inavyoonekana kwa watumiaji wengine. Nikija kwenye backend nitaenda kwenye plugins, na hatua ya kwanza nitainstall update ambazo nimepewa. Itakuwa sio vizuri kuziona hizi alama nyekundu afu tukaziacha. Kwa hiyo nita install updates za plugin ambayo inahitajika. Nikimaliza nita add new, na tutakwenda ku add WooCommerce plugin ya WordPress ambayo ndio inahusika na masuala ya e-commerce. Ni plugin ambayo inaongeza uwezo wa WordPress kufanya mauzo na manunuzi kupitia mtandao, yani e-commerce. Nita search hii plugin kisha nita install plugin hii. Plugin hii ikimaliza kudownload nita activate na pia nitaanza kufanya configuration. Nitapewa message pale, lakini unaweza kufanya configuration baadaye, lakini kwa sasa let's go. Tuanze. Inanipa taarifa kwamba itatengeneza pages hizo hapo. Nitasema continue. Hapa sasa nitaanza kujaza, je, ninafanyia biashara yangu wapi? Nitachagua pale Tanzania. Na kisha kwenye swala la pesa nitajaribu kusearch kama hela ya Tanzania inapatikana, lakini sitaipata. Hivyo baadaye nafikiri tutatengeneza ili pesa yetu iweze kutokea hapo. Lakini pia nitapenda kuweka upande wa kulia na space kidogo ile simbo ya pesa, kisha nita continue. Je, ninataka kuzituma product kwa mteja? Ndio, nitachagua section hiyo ya kutuma product kwa mteja. Lakini endapo kama kuna charges zozote unazifanya unaweza ukazijaza mahali hapa. Lakini pia kama kuna taxes zozote unazinani unaweza ukatiki hii hapa chini, hii tiki hapa chini. Kisha nitabonyeza continue. Hapa kama unataka kufanya malipo yako kwa njia ya PayPal unaweza ukajaza pale email yako na pesa zikakufikia. Kwa hapa nitasema cash on delivery, kisha nita continue. Tayari tumemaliza kufanya installation ya WooCommerce. Hivyo je, nani WordPress WooCommerce wanataka kujua kama ninahitaji wataka kujua data zangu, nitasema hapana. Kwa sasa nitarudi kwenye dashboard. Kuna hii website inaitwa woothemes.com. Hawa jamaa wanatoa themes nyingi za WooCommerce na ni nzuri. Na weza nikaingia hapa kwenye view themes na ukaona theme mbalimbali ambao wanazitoa.
Kwa mfano unaweza kuiona hii hapa store theme, na hizi hapa theme nyingine zipo kwenye hii hapa website. Lakini kwenye hii website unaweza ukachukua muda wako na kutembelea kuangalia ni theme ya aina gani utataka kutumia kwa biashara yako. Lakini kwenye hii video tutatumia theme ya storefront. Na hebu tuangalie kidogo kwenye hii theme kuna vitu gani. Nimeingia hapa na ninaweza kuona jinsi product zitavyoonekana na namna ambavyo wameweza kupangilia product ziweze kuonekana. Kwa mfano tukitembelea kwenye view demo, unaweza kuona kwamba hii ndiyo website yenyewe hapa imekuwa installed na kuna vitu mbalimbali viko hapa. Angalia product categories, angalia na product jinsi walivyoziweka. Pia kuna effect mbalimbali juu ya products ambazo zimeweza kuweka kwenye hii theme. Kwa hiyo unaweza ukapata muda wako na kuzitembelea na kupata ufahamu zaidi ipi ambayo itakuwa ni chaguo lako. Hivyo basi turudi kwenye dashboard na tutakwenda kwenye appearance kisha themes, add new. Tutatafuta jina ambalo la theme ambayo tumeichagua kule kwenye WooThemes ambayo ni storefront. Nita search na itakuja mwanzoni kabisa, na nikishaiona nitabonyeza install. Theme hii ikishamaliza kudownload nita activate. Tayari nimekwisha kuactivate, hivyo nitakwenda kutembelea kwenye front end nione inaonekanaje. Nita refresh. Hivi ndivyo kwa sasa website yetu inavyoonekana, lakini hakuna data yoyote. Hivyo basi tutaenda kuinstall data za tunaziita dummy data. Nitaenda kwenye tools kisha import ili nikuoneshe mambo yatavyokuwa. Nitaenda kwenye WordPress na kisha nitainstall kwanza hii plugin ya kuimport data inaitwa WordPress Importer. Nitainstall kwanza hii plugin. Nikimaliza nita activate na kurun importer. Alafu pia tayari hawa jamaa wa WooThemes wametuwekea dummy data kwenye plugin yetu ya WooCommerce. Hivyo nitatafuta kwenye folder la plugins ambako tumeinstall WordPress yetu. Nitaingia humo ndani na nitaingia kwenye folder la dummy data na nitaona faili la dummydata.xml ndilo hilo ambalo lina dummy data. Nitaliclick na kisha nita upload. Nitachagua user na nitakliki pale, nitatiki pale kwenye download and import file attachment kisha nitasubmit. Nikimaliza utaona message pale inakuambia all done and have fun. Kwa hiyo nitatembelea tena kwenye dashboard na nitakwenda kwenye front end kuangalia kipi kimetokea. Hatua ya kwanza nita refresh, lakini nitaenda kwenye page ya shop. Nitaona kweli data zimekuja. Kwa hiyo hivi ndivyo unaweza ukainstall e-commerce website ya kwako kabisa kwa njia rahisi kabisa, na product zako zitaonekana kwa namna ambayo ni nzuri na safi kabisa. Unaweza kuona product zilivyojipanga na rangi, vyote vimekaa vizuri kabisa, haina complication. Nitajaribu kufanya manunuzi kidogo kwa kuchagua baadhi ya products. Nimependa koti hili, nitalichagua pia. Nitachagua product nyingine ya mwisho, hili t-shirt limenivutia pia nitachagua. Sasa ukisha kuisha kumaliza kuchagua product ambazo umeziona, unaweza ukabonyeza checkout au ukaenda pale chini na kubonyeza sehemu yote inayosema view cart. Nitaona bidhaa ambazo nimeziagiza ambazo ni bidhaa tatu. Nitajaribu kuongeza idadi kwenye hili koti kufanya ziwe tatu, lakini pia utaona taarifa hazijawa update mara moja mpaka ubonyeze ile button ya update cart. Kwa hiyo nitarudi pale na ku update cart. Utaweza kuona pale message na pia utaona sasa amount zimekaa vizuri kabisa, na pale chini pia nako kumekwisha ku update. Sasa tuzungumzie swala letu lile la kubadilisha pesa ziwe Tanzanian shillings. Nitarudi kwenye WooCommerce settings na nitaenda kuangalia tena pale kwenye currency, na utaona kwamba currency ya Tanzania hatuipati, TZS. Nitaenda kwenye appearance kisha nitaenda editor.
Kuna faili moja ambalo tunalifanyia modification hapa linaitwa functions.php. Nitafungua hilo file na kisha nitaenda pale chini na utapaste kodi ambazo tayari nimeshazikopi. Kwa hiyo ongeza hizi kodi hapa chini na fanyia marekebisho kidogo kulingana na pesa ambayo umeiongeza. Hivyo nitabadili baadhi ya maeneo na kuweka pesa ya Tanzania TZS kama symbol na jina la pesa ambayo ni Tanzanian shillings. Nitabadilisha hayo maeneo. Nitakuja pia na hapa chini. Nitaisoma kwa umakini na kubadilisha haya maeneo yote ambayo yanaonesha symbol za hiyo pesa. Hizi kodi ziko kwenye site ya WooCommerce na unaweza kupata hizo. Ukimaliza up to date update functions.php. Nikishamaliza kuupdate nitarudi kwenye WooThemes settings, kisha nitakwenda kwenye currency, nitajaribu kutafuta Tanzanian shillings na ndiyo nimeipata. TZS ndiyo pesa yetu. Nikimaliza nita save changes, nitarudi kwenye front end, nita refresh na sasa unaweza kuona amount imebadilika na kuweka symbol ya Tanzanian shillings. Hongera sana kama umefikia hatua hii, na natumaini umefurahia huduma ambayo tunaitoa hapa yesayasoftware.com. Usiache kulike, kushare video hii. Ungana nami kwenye kipindi kijacho hapa yesayasoftware.com.